Asante sana mwenyekiti, nashukuru. Na basi moja kwa moja napenda niwakaribishe kwenye mada ya leo. Tuko wiki ya tatu katika series. Tulianza na mada ya kwanza. Wiki ya kwanza tulikuwa tunafanya mastering password management na masuala ya two factor authentication. Alafu semina iliyofuata ilikuwa ni kuhusu matumizi ya artificial intelligence kwenye kufanya utafiti, research na uandishi na masuala mengine, jinsi gani inaweza kutusaidia kwenye matumizi ya kawaida ya kila siku. Leo tunaongelea kuhusu online privacy, yani usalama mtandaoni na usimamizi wa digital footprint, zile hatua za kidijitali. Na ni sehemu ya msingi sana kufahamu. Kwa masomo haya ukiangalia yamelengea sana katika kuanza kuweka misingi ya usalama, kwa sababu kwa bahati mbaya sisi wengi kutoka kama nyumbani na labda kwingineko hatujawekewa misingi mizuri sana ya matumizi ya teknolojia katika maisha. Kwa hiyo wale ambao wamebobea kwenye teknoloji ni watu ambao zaidi wako kwenye mchepuo wa teknolojia, ama wamekwenda kwenye masomo maalum, ama wanalazimika kuitumia makazini. Sehemu ambazo tuna bahati nzuri, sehemu ambazo tunaishi huko ughaibuni, unaona jinsi ambavyo kuanzia watoto wadogo wanaanza kufundishwa misingi ya matumizi ya teknolojia. Kwa hiyo inakuwa sio swala geni, ni swala ambalo liko katika mfumo wa matumizi. Wanaelewa jinsi gani ya kuwajibika nalo, usalama wao, kunapokuwa na changamoto wapi wapate msaada na kadhalika na kadhalika. Na wote tunatambua kwamba teknolojia ina nguvu sana, kwa pia inahitaji wajibu na weledi kuielewa. Bahati mbaya imerahisishwa sana katika utumiaji wake. Kwa watu wengi wanapoitumia wanakuwa encapsulated, hawaoni uzito na nguvu iliyoko nyuma yake. Kwa ni rahisi aidha kuwa mhanga ama kusababisha mtu mwingine kuathirika kwa matumizi yako yasiyo ya wajibu. Kwa hiyo kadiri na kila siku mmoja anapokuwa bora, basi jamii inaendelea kuwa bora zaidi. Ndio lengo la haya mafunzo. Online privacy and digital footprint management. Kwa hii ndio mada ya leo. Baada ya hapa, natumaini wengi tutakuwa tumeelewa nini maana yake, lakini inamaanisha nini kwetu na utumiaji wa teknolojia, na baada ya hapa vitu gani ambavyo tunaweza tukafanya ili kusimamia, lakini pia kuondokana na aidha kuwa mhanga ama kusababisha wengine kuwa wahanga baada ya kuwa na uwezo wa kuyasimamia haya. Mimi jina langu naitwa Phesto Mwakyusa, ni mbobezi katika masuala ya TEHAMA. Nimejikita zaidi pia sasa hivi kwenye huu upepo wa artificial intelligence, ingawa nimekuwepo huko kwa kama miaka 12 sasa, kwa sababu AI imeanza muda, lakini najaribu sana kuona jinsi ambavyo teknolojia inakwenda haraka na binadamu tunaachwa nyuma haraka sana, hasa sisi ambao tuko nyuma ya matumizi ama uelewa wa tija ya teknolojia. Tunaitumia tu kwenye social media badala ya kuitumia kwenye mengine yote ambayo tunahusika nayo. Kwa hiyo ni furaha yangu kuwa ni sehemu ya huu mwendelezo wa kutoa haya mafunzo. Naam, kwa hiyo digital footprint, sijui tuite hatua za kidijitali, lakini ili uelewe, naamini wote tunaelewa hii digital footprint ni zile alama zinazoachwa katika mtandao wakati unatumia teknolojia. Sasa inabidi tuelewe kwamba ulimwengu wa teknolojia backbone yake, uti wake wa mgongo ni data, taarifa. Na ili kuwepo na mfumo wote wa teknolojia ni lazima kuhusishwe taarifa au data. Sasa data lazima ziwe na chanzo, alafu ziingizwe kwenye mfumo kwa ajili ya kuchakatwa, halafu zitoe taarifa zinazotakikana. Kwa hiyo utakapoondoa tu data, information technology inakuwa mfu. Yani hiyo ndio main principle. Kusipokuwa na data, information technology inakuwa haina kazi, kwa sababu ili ifanye kazi yenyewe ni kuchakata data katika mifumo ya aina mbalimbali. Kwa ni muhimu sana kuelewa na kufahamu umuhimu wa data, lakini pia umuhimu wake unakuja kwa ni aina gani ya data, na zinakwenda kufanyiwa kazi ili zitoe majibu gani na umuhimu wa hayo majibu. Kwa hiyo huu ndio msingi mkubwa wa masuala mazima ya IT ama information technology ama habari na mawasiliano, TEHAMA. Sasa sisi kama watumiaji hasa wa mitandao ya kijamii ama wa mifumo ya kiteknolojia na kadhalika na kadhalika, vifaa vya mawasiliano na nini, kazi yetu kubwa ni kupokea data, kuchakata data ama kupeleka data mahali. Kwa hiyo tunatumika katika moja ya unapoingia kwenye, kwa mfano hapa tulipo sasa hivi, mimi naongea kuwasilisha hii mada, nyinyi mpo huko mnasikiliza. Kwa hiyo kuna mimi ninatoa data ambazo zinachakatwa na hii mifumo na kumfikishia kila mmoja alipo. Kwa ndio kazi ya TEHAMA. Unapoingia kwenye group za WhatsApp unakwenda kuangalia taarifa ama data. Kwa utaingia utaangalia nani kaandika nini. Kwa kila kinachofanyika ni data. Ukienda sehemu ya kujaza mafuta kwenye gari, kwenye ile pump, kuna data. Kuna gharama ya mafuta, kuna lita ngapi na ulipe kwa mfumo gani, unapolipa kuna mawasiliano kati ya kadi yako na bank na kadhalika na kadhalika. Kwa kila sehemu ni data. Lakini sasa tukirudi kwenye huku tunakohusika sana, ambako ndio kwenye kunakotuhusu leo kwenye mada yetu, ni kwamba tunaingiza, sisi ndio waanzilishi wa kuchakata taarifa kuziingiza kwenye mfumo. Kwa tuna hiyo nafasi pia. Kwa ili siku ya kwanza ambapo labda mfumo kama Facebook ama Google ama hii mitandao ya kijamii ulipoanza siku ya kwanza, haukuwa na data, ulikuwa na miongozo na akili kwamba ifanyeje kazi, lakini kadiri ilivyoendelea kukua ikaendelea kukua na kuwa na nguvu kwa sababu ya aina za data, wingi wa data na nini taarifa zinazotokana na hizo data. Kwa ni swala la muhimu kulielewa. Unapoingia kutumia mtandao wote ule, ni lazima wewe utambulike ama kuwe na jinsi ya kukuunganisha wewe na stream na huo ukanda wa taarifa unazozitumia. Hii ni sehemu ya muhimu sana kuelewa. Mifumo ya kompyuta ama simu ya mkononi ulionayo na mifumo iliyoko nyuma yake haikufahamu wewe biologically. Wewe unafahamika digitally. Kwa hiyo kuna digital representation, kuna uwakilishi wa kidijitali wa wewe katika huo mfumo. Ndio maana ukichukua simu yako sasa hivi ili ufungue, lazima uingize utambulisho fulani, ufanyiwe identification. Ile ni entity identification, kwamba wewe ni nani. Kwa hiyo unaandika username, unaandika password ama njia yote ambayo unatumia kuverify kwamba wewe ni mtumiaji wa hiyo account. Kwa baada ya hapo mifumo inajua kwamba sasa entry point ni hii, huyu ndio tunaye deal, hii account ndio tunayodeal nayo, sio wewe, lakini account ambayo wewe umekuwa identified. Kwa kuna virtual representation ya kwako kidijitali, ila kwa sababu wewe ndiye mwenye funguo za kuingia kwenye hiyo account, ni rahisi kusema nime log in kwenye system, au sio? Lakini in reality huwezi ku log in kwenye system. Unafungua account yako ili yenyewe iwe logged in. Sijui kama tunapatana hapo. Kwa hiyo sasa bwana, jana nilipiga simu yangu lakini ulikuwa offline. Mtu hawezi kuwa offline, ila vifaa vyako na mifumo ndivyo vinakuwa offline. Sasa ile hali ya sisi kujiunganisha na mfumo inaondoa mpaka uliopo kati ya wewe na teknolojia na muunganiko wa wewe na visual representation yako kwenye teknolojia. Sasa unapojitambulisha kwa mara ya kwanza, unaanza kuacha digital footprint, unaanza kuacha hatua, vielelezo vidogo vidogo vinavyoelezea wewe unayetumia ni nani. Kwa inaanzia hapo. Kwa nikilogin mahali kama Phesto Mwakyusa, system inaanza kwanza kuelewa kwamba sasa hivi tunaongea na tunafanya kazi na akaunti inayosimamiwa na Phesto Mwakyusa. Kweli ni data ya msingi kwenye system. System inachukua ume login kwenye hiyo system saa ngapi, simu yako ikiwa wapi, simu yako ilikuwa ina charge kiasi gani, Unatumia device ya aina gani? Screen yako ina brightness kiasi gani? Ambient sound, mazingira yako uliopo ni kelele za mahali Kariakoo, sokoni, dukani, ama kuna mwendo wa magari ama vipi? Je, unapotumia hicho kifaa wakati huo kiko kwenye movement, kwenye geospatial kinatembea ama kipo stationary? Na hapa kilipo stationary ndipo kinapokuwepo mahali wakati wote ama la? Zote hizi ni aina ya sensory data ambazo zinakusanywa popote ambapo akaunti yako inakuwa iko katika uchakataji. Sasa aina hizi ni hiki ninachokiongea ni kitu kinaitwa passive footprint, na naposema passive footprint ni data ambazo zinakuwa collected bila wewe kufahamu kwamba ile umewasha simu yako, unapofungua browser tu mifumo inaangalia unatumia Google Chrome au unatumia Edge au unatumia Firefox. Ile ni data ambazo zinakusanywa passively bila wewe kufahamu. Unapoongeza brightness ya simu au chaji yako kwa asilimia ngapi, ama simu yako ina screen ya ukubwa gani, zote zile ni passive data na zinakusanywa zikiwa zinajua kabisa wenyewe wanasema tunataka, we need to know how to serve you better, yani wakupatie wakusave vipi, watume taarifa gani kwenye kioo chako kutokana na device ulionayo. Lakini pia ina play part katika ku profile, kukutengenezea sura ya wewe unaitumia hii account, una tabia gani, upo wapi, unapenda nini, unatumia nini kwa wakati gani, muda unaotumia kwenye hicho kifaa unafanya zaidi vitu gani. Kwa zote hizo zinatokana na digital data footprint. Lakini mbali ya hivyo kuna active footprint. Sasa active footprint hizi ni data ambazo unazishare wewe intentionally. Ukiingia sasa hivi WhatsApp ukaandika ujumbe, jamani, leo kumetokea kitu fulani, ile ni intentional data sharing. Ukiingia Facebook ukaandika post, ni intentional data sharing. Ukaenda ukafanya comment sehemu fulani, ni intentional. Ukipiga simu ukapiga picha ukashare ukaipandisha Google Photos ama kwenye digital albums, zote hizo ni intentional data sharing. Kwa hiyo kuna aina mbili ya digital footprint, moja ni active na nyingine ni passive. Sasa passive wengi hatuna usimamizi nayo kwa sababu hizi ni data ambazo zinakusanywa bila watumiaji kufahamu. Kwa hiyo katika utumiaji wa kawaida haliko ndani ya uwezo wetu. Ukitaka kulifanyia kazi ndio linawezekana, lakini linataka uendelevu ya juu zaidi, kitu ambacho wengi wetu hatuko huko. Kwa hiyo hatuna usimamizi sana na passive footprint, ingawa kuna sheria na taratibu ambazo zina guide haya makampuni na wote ambao wanahusika na ukusanyaji wa data, nini wakusanye passively. Lakini pia tusisahau kwamba katika kila jema kwenye jamii kuna wenye mtazamo hasi pia. Kwa pia zipo programs, zipo devices ambazo zimejikita katika kukusanya data passively, lakini data ambazo ni sensitive, ambazo vinginevyo ilitakiwa anayechukuliwa hizo data afahamu kwamba data zake zinachukuliwa. Kwa hizi sheria kama GDPR ama California Act, hapa nyumbani pia kuna Tanzania kuna hii sheria ya makosa ya kimtandao nadhani inaelezea elezea jinsi ya usalama wa taarifa. Unapochukua taarifa za mtu anatakiwa kufahamu kwamba bwana, nachukua jina lako, nachukua anwani yako pepe na kadhalika na kadhalika, ambazo zitatumika kwa utaratibu huu, na utakapokuwa unatumia kifaa chako pia tutachukua mahali kifaa kilipo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni muhimu wakati fulani kuwa na uelewa kwamba wakati wote napotumia digital devices kuna data ambazo zinachukuliwa passively. Sasa kubwa ambao tunaweza kulisimamia ni upande wa active data footprint, kwamba unapoingia mtandaoni nini unacho share. Kwa hilo ni la msingi kulifahamu kwa sababu unapokuwa una wajibu wa kusimamia jambo, ukiwa na uwezo nalo, unakuwa na uelewa wa nini cha kufanya. Kwa hiyo tutatembea zaidi upande wa active kwa sababu huko ndiko ambako kuna changamoto na wengi tunahusika Nako kila siku katika matumizi ya vifaa vya kiteknolojia na mawasiliano. So kuna swali hapa linasema how digital footprints are created. Kwa hiyo moja ni matumizi ya kila siku, unapokuwa una post social media, unapofanya search kwenye mifumo ya kutafuta taarifa, unapo install applications kwenye simu ama kwenye kompyuta ama kwenye vifaa vingine vya mawasiliano vya kidijitali. Kwa hiyo humu unapofanya masuala haya, ili yafanyike, lazima data zihusike. Kwa hiyo ile unapoweka tu username, password, email, unapeleka mahali tayari unatengeneza data footprint, digital footprint. Unapoingia kwenye search unasema bwana, nini kimetokea Kariakoo? Ile ni unatengeneza digital footprint. Systems zinajua kwamba ulitafuta taarifa fulani inayohusu swala fulani lililotokea mahala fulani. Kwa ile inatengeneza historia ya kwako ambayo baadaye inaanza kujua kwamba mara nyingi kutokea changamoto nyumbani ama kutokea taarifa fulani nyumbani huwa unazitafuta na unatafuta kwa lugha gani. Wakati kutokea changamoto kama hiyo Brazil ama ikatokea Hungary, huwa hutafuti. Kwa hiyo wanaanza kufahamu kwamba huyu bwana huwa anapenda taarifa za aina fulani kutoka mahali fulani. Hizo zote ni jinsi ambavyo taarifa zinakusanywa. Na unapoinstall applications kwenye simu, application yoyote unapoingiza kwenye simu yako ama kwenye kifaa chako chote cha mawasiliano cha kidijitali, ni lazima itambuane kwanza na akaunti zilizopo, kifaa unachotumia na mifumo iliyopo, ili kiweze kufanya kazi kwa tija. Huo ndio mfumo ulivyo. Kwa unapoinstall application, kwanza itaangalia unatumia device gani, ili iweze kukusave vema, ili kukuhudumia vizuri, lazima ijue unatumia iOS ama unatumia Android. Ndio maana huwezi ukainstall Android application kwenye iOS kwa sababu hazina mawasiliano ama mahusiano yanayotakiwa. Sasa kwa kufanya hivyo, kuna maswala yanakuja pale kwamba huwa tunaona swala la permissions. Kwamba unapoingia kwenye simu yako una install application, inaanza kukuuliza this application would like to access your contacts. Kwa pale ndipo unapoanza kufungua lile box la ruhusa gani unairuhusu ya application ifanye nyuma ya pazia ikiwa ndani ya kifaa chako. Kwa unapoambia okay, you allow to access my contacts. Kwa kisheria legally na kimfumo unakuwa umeruhusu ile application wakati wowote itakaona inafaa kutokana na utendaji kazi wake, ina uwezo wa kuingia kwenye database yako ya namba za mawasiliano ama hizo taarifa za mawasiliano na kuzitumia inavyoona inafaa, kama ni kujaribu kuona marafiki zako wanatumia mfumo kama huo, ama kama ni kuona wanaweza katuma message na vitu kama hivyo. Pia unaweza ukapata message ambayo inauliza kwamba je, this application would like to access your files ili tuweze kusave either ni picha ama kuedit documents na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaposema allow, maana yake application na sasa ina uwezo kuingia kutraverse kwenye file list ikafanya editing ama ikasoma data ama kwa vyovyote ambavyo legally inaruhusiwa kufanya kazi. Lakini sasa kumbuka, inaanza kutegemeana na hii application imetengenezwa na nani kwa madhumuni gani. Ndio swala msingi sana kujiuliza wakati mwingi. Kuna changamoto ya the riskiest comes from the easier conveniences. Ule urahisi, unakuta kuna ka application fulani kamekuja kanafanya swala la kufanya, kwa mfano kwa wadada beautification wanaita, sijui inaitwa mask ile ama filter. Unakuta kuna ka application ambako ka download tu kenye kazi yake kanafanya vizuri kweli kweli, kana kubadilisha sura, sijui inaonekana namna gani na hivi, very simple, very free wana, lakini ndani yake ili ikafanye kazi inabidi be able to access your camera, be able to access your microphone, be able to access your image galleries, be able to access file storage na kadhalika na kadhalika. Sasa kwa sababu wewe una hamu ya kupata ile end product ya matumizi ya hii application, basi utatoa zile ruhusa, yes, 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 allow, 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 allow. Lakini unakuwa umefungua mlango kwenda kwenye data zako. Unapokwenda kwenye ile file storage ambako ndiko unatunza taarifa zako, inawezekana una mikataba yako iwe ni ya kibiashara ama ya mali ulizonazo ama ya kibenki, vyovyote vile unaweza ukawa una mikataba yake ama karatasi zake ziko kwenye file storage ya simu yako ama kifaa chako cha mawasiliano. Inaweza kawa una picha zako za kumbukumbu, vyovyote vile zikawa katika eneo hilo, na wewe huwezi ukaiambia ile application, bwana, ukiingia humu ndani angalia tu picha zile zinazonihusu mimi, achana na zingine. Inakuwa na access na the whole plethora, ile array ya mambo ambayo yanahusika ndani hilo huo uwanda ambao umetoa ruhusa. Sasa kama hii application ni dodgy, maana kuna sasa hivi watu ambidi tufahamu kwamba biashara kubwa sana katika mfumo wa kiteknolojia ni data, yaani ndiyo mali ghafi kuu, data, na ni data za aina yoyote ile. Kuna makampuni mengi sana yako nyuma ya pazia, kazi yake kubwa ni data brokerage. Wanafanya ukusanyaji, uchakataji na uuzaji wa data kwa wale wanaozihitaji. Kwa data ndio gold katika mfumo wa kiteknolojia. Kwa hizi kuna mamilioni ya application katika hii mifumo ambayo kazi yake kubwa ni kukusanya data, lakini ili waweze kukusanya data lazima wakupatie chambo cha wewe unafanya nini ili upigwe upofu wa kutumia system na kutoa ruhusa wao kuvuna taarifa. Sio kila kitu ni legal, lakini pia huwezi uka police ama huwezi ukasimamia kila kinachofanyika kwenye mamilioni ya applications ambazo zipo. Kwa hiyo mwisho wa siku linabakia jukumu la wewe, na ndio maana watengenezaji wa iOS wa hii mifumo wa OS, yani operating systems za simu na digital devices. Hapa tuchukue mfano Android kwa upande wa Google na iOS kwa upande wa Apple. Ndani yake, ili kumsaidia mtumiaji ama pia kumlinda kisheria, ili application yoyote iweze kuaccess vitu vyote ambavyo ni binafsi, lazima upewe consent. Ni lazima wewe mtumiaji kwanza upewe taarifa, uulizwe, halafu ukubali. Ndio maana ukiinstall camera, umeinstall kabisa kamera kwenye simu yako, camera application, ukitaka kuifungua kwa mara ya kwanza ili upige picha, itakwambia this application would like to access your camera. Kwa hiyo inabidi uchague allow always, allow only when I'm using the app or don't allow. Kwa hiyo ile ni hali ya kwamba kwanza unakuwa aware, unajua kwamba hii application ina uwezo wa kuaccess camera. Sasa mind you, watu wengi huwa tunadhania kwamba ili kamera iwe accessible ama ili itumike ni lazima wewe ufungue camera application alafu upige nini picha. Lakini digitally, digital systems zinafanya kazi kama human system. Binadamu anaweza akawa hawezi kuona, lakini haimaanishi hana imagination. Kwa internally katika mifumo yetu ya ufikiriaji we are imaginative human beings. Kwa ili tufikirie chochote kile unachokifikiria lazima ukitengenezee picha. Kwa hiyo ndani ya ubongo na mifumo yetu tunaona, ila haya macho ambayo ndio gateway ya kwenda nje yanaweza kawa na changamoto, lakini haimaanishi yule mtu hana image processing ndani yake. Ama kwa mfano mtu ambaye hasikii kwa masikio haya, haimaanishi kwamba ndani yake hana uwezo wa kuprocess sauti. Inawezekana ni hardware tu hii ndio ina changamoto, lakini sound processor ndani ya ubongo inafanya kazi. Kwa hiyo ndani yake anaweza kasikia sauti anazozijua yeye, anaweza kasikia nyimbo na vyovyote vile. Ndio maana unaweza ukaimba kimoyomoyo kwa sababu you make sound imaginatively. Kwa hata mifumo ya kidijitali, ili kamera ifanye kazi, si lazima physically wewe ukafungue kamera. As long as ina ruhusa ya kufungua kamera, inaweza ikaitumia virtually camera. Same applies kwenye microphone and so forth and so forth. Kwa maana yangu ni hivi: kiinstall application ambayo imeomba ruhusa ya kutumia mic. Tuchukue mfano, umeinstall WhatsApp. Ili WhatsApp ifanye kazi, itakwambia nataka ku access contacts kwa sababu ina list contacts na huwa ina match contact ya namba ili ijue kama iko kwenye phone book. Kwa lazima i access contact list. Alafu unapotaka kushare file ni lazima WhatsApp i access files kwenye simu yako ili uweze kufanya attachment na mtu akituma kitu aweze kusave. Lakini ukitaka kupiga simu kwa kutumia WhatsApp ama any other application Ni lazima iwe na access na microphone ili iweze kuchukua sauti, kuifanyia processing na kuipeleka inapotakiwa kwenda. Lakini vivyo hivyo, ili ipokee sauti lazima itumie speaker. Kwa zote hizi ni permission ambazo inazipata. Sasa ukishaipa permission kwamba inaruhusiwa kutumia kamera, inaruhusiwa kutumia microphone, inaruhusiwa kutumia speaker na kadhalika na kadhalika. Kule ndani ina uwezo wa kufungua mic bila wewe kuiambia ifungue mic. Kwa hiyo inaweza ikasikiliza ambient sound kwamba okay, nataka nisikilize niko wapi hapa, kwa sababu ina ruhusa, kwa haivunji sheria yoyote. Hasa huwa kunakuwa na selection kwenye simu unapotaka kutoa permissions. Kunakuwa na don't allow, kunakuwa na only while using the application na kuna always allow. Ndio machaguo ambayo mara nyingi yanakuwepo. Na sasa wengi huwa for convenience huwa tunachagua always allow ama tunachagua while using the app, which is second best. Changamoto ama sio changamoto, lakini uhalisia ni kwamba WhatsApp na device na programs nyingi ambazo zinatumika kwenye simu zinafanya kazi continuously, whether umeifungua kwamba iko prominent juu ya screen yako or rather kama ina run kwenye background. Kwa hiyo sasa hivi WhatsApp kwenye simu yako ama Facebook zina run full time, Instagram na nini ziko kule nyuma always zinachakata taarifa, whether unasoma Instagram at that particular point ama la. Ndio maana una uwezo wa kupata kitu kinaitwa push notifications. Hizi ni taarifa ambazo simu yako iko mfukoni unakuta imevibrate grrr, ukiangalia unashangaa kuna message kutoka Instagram. Maana yake ni kwamba Instagram background kule inafanya kazi na taarifa zikiingia inaamka kukwambia kwamba kuna swala limetokea. Which means uliposema allow while using the application, that hiyo pia ina entail kwamba application yako inapo run kwenye background bado ina zile permissions za kukusanya data ama kuhusika na masuala ambayo umetoa ruhusa ihusike nayo. Kwa nadhani mpaka hapo unaona jinsi ambavyo si rahisi sana kusimamia ukusanyaji wa taarifa hata kwenye active data collection. Passive tumesema huko hatuna usimamizi nako sana, lakini hata kwenye active unaona kuna ugumu kwa sababu masuala mengi ili yawe na tija, ili WhatsApp ifanye kazi vema kwako, ni lazima ifanye kazi kwenye background. Imagine mimi mfano, kwa sababu labda ya uelewa, huwa nikiamua kwamba sasa hivi naingia kazini, sio kwamba na mute simu, nazima device ya zile application. Instagram mimi inakuwa completely off, sio running in background, WhatsApp na nini, ili zisifanye kazi wakati huo. Then nitazifungua kwa ile na force stop, then nitazifungua pale ninapotaka kufanya nazo kazi, kwa sababu ukiachilia mbali ukusanyaji wa data, inabidi utambue pia kwamba hizi applications ni very intrusive. Nature yake hii ni somo la siku nyingi, lakini nature ya hizi application ni kupigania attention yako. Watu ambacho wanagombania sasa hivi ni how much time of yours ile application itapata kushindana na mwingine. Yani Instagram watapata dakika zako ngapi? TikTok watapata dakika zako ngapi kwa siku? Kumbuka hii ni limited resource. Fact ni kwamba siku ina masaa 24. Hakuna mtu ambaye ana masaa zaidi kwamba bana, mimi nina stock nyingi ya masaa ama nina stock nyingi ya siku. Hii ni limited resource kwa maana ya kwamba iko decisively imeshaga kwamba tuna masaa 24 leo and that's that. Kwa allocation ya muda kwamba unapeleka wapi dakika zipi, unapeleka wapi masaa mangapi kwa siku nzima ya leo, ile ni final decision ya wewe. Kwa Facebook akifaulu kugrab masaa 2 ya maisha yako leo, it's a win. Anatakiwa a maximize return kwa ile time aliyopata, kama ni TikTok, kama ni WhatsApp and so forth. Sasa ili wapate hii time, lazima wakufanyie intrusion notifications, wanatumia push notification, wanakuletea information grabber, wanakuletea screencasts kwamba ziko taarifa zinakuja mara kwa mara kukuamsha, na psychologically zinasumbua watu wengi. Ukiwa mkutanoni ama mahali popote umejidanganya kwamba leo nitakuwa offline, lakini simu yako bado inafanya kazi, ukaifunika, Ukaiweka mezani pembeni, alafu mnaongea na ndugu mpendwa, coworker, ma business communicate, yani meeting, ukasikia simu ina vibrate krrr, krrr, krrr. Zimeingia message kama 10 kwa mfululizo. Kuna kitu kinaanza kukusumbua kwamba bwana, I need to check on that. Inawezekana kuna issue ya muhimu. Deep inside unajua inawezekana kuna group fund linatuma vibonzo vya kimasihara, lakini they need to know. Ni psychological trait ambayo inatusumbua watu wengi kwenye technology usage. Kwa hiyo utakwenda kuifungua ili uone, na ili ufungue lazima ufungue notification ili uweze kwenda kuiaccess ile taarifa. By doing that, tayari unakamatwa, wana grab attention yako, you'll scroll a page. Ukishafanya scrolling, that's your end. Kwa sababu mifumo hii wanaita ni non-stop scrolling. Yani ukianza kuscroll Facebook utascroll mpaka unakufa, it won't stop. Kama ni Instagram, it won't stop. Kama ni TikTok, hainaga mwisho wa page. Ile ni by design kwamba kuna kitu kinaitwa infinity scrolling, na binadamu tumeshapimwa tukafanyia utafiti kwamba tunatamani sana kujua kinachoendelea kuliko kilichopo. So the need to scroll is always there. Kwa hiyo nani anafaulu kukufanya uchukue simu alafu click ile signal yake ili uanze kuscroll? That's the intention they are learning for. Kwa hiyo inataka akili ya makusudi na uelewa wa makusudi, ni application gani ifanye kazi, ifanye wakati gani, na wewe usike nayo wakati gani. Ni jambo ambalo si rahisi, kwa usije kadhania kwamba bwana, labda mimi hapa niko nimeshindwa kabisa. Linasumbua watu wengi, hata sisi ma technology service tena ndio tunakuwa wahanga zaidi. Kwa hiyo inataka personal will, inataka understanding, inataka usimamizi na wajibu ili uweze kugawa kwamba okay, no, hii device ipo, mtu anapiga simu from somewhere, kwa nini achukue precedence ya mtu ninayeongea naye? Kwa sababu kumbuka, kuna simu inaita mfukoni, uko kwenye interview, uko kwenye business meeting, uko kwenye kikao na ndugu na familia na watu ambao hujaona nao muda, lakini simu ikiita inachukua precedence by saying let me check this one. I have to take this, kwa sababu tu unataka unaongea na kitu ambacho hakipo. That's human fault defect, lakini unatakiwa kujifunza kujenga kwamba mfano hii simu ingekuwa haina network, no one would have called me. Kwa nina uwezo wa kuzima. Mfano simu umeiacha nyumbani, mtu anaweza kapiga masaa 5, you won't be able to pick it na hutajisikia guilty kwa sababu huna simu at the moment. Lakini as soon as you have the device, yani una kifaa chako na unasikia kinaita, unapata ule msukumo kwamba I need to check, nataka nione nani anaita. Kwa hiyo ni kujenga tu misuli ya mtazamo na uelewa kwamba no, hii saa moja linalokuja nitakuwa nasoma kitabu, no digital interaction. Simu iite, vibrate, let it be there, na kama ikiwezekana shut it down. So kumbuka system ziweze kazima, so pia unaweza ukazima hiyo system, so shut it down, fanya masuala yako. Anyway, kwa hiyo kwa kufanya hivyo unakuwa umetoa mianya ya kuruhusu applications zichakate na kukusanya taarifa, na hii yote inaangukia kwenye active digital data footprints, na ndiko ambako tuna changamoto nako sana. Sasa data collection methods, kuna cookies. Ukiingia kwenye website yoyote yoyote ile angalau ambazo zinafuata, dakika moja, ngoja ninywe maji hapa. Naam, ukitembelea tovuti yoyote ile ambayo inafuata GDPR rules ama sheria zingine, utaulizwa kuhusu cookies, vitu vinaitwa cookies. Sasa hizi cookies ni data collection methods. Jinsi inavyofanya kazi cookies ni kwamba ukiingia kwenye tovuti, kwa mfano labda umeingia labda shopping site ambako wanauza viatu ama wanauza digital gadgets. Ukiingia kwa mara ya kwanza, wanataka wafahamu, watunze taarifa kwamba uko wapi, uliingia kwenye system hiyo lini, Kwa kutumia kifaa cha mtindo gani, screen yako ina ukubwa gani, unatumia brightness ipi, tupange vitu namna gani. Sasa hiyo ni very high level, ndio zile wanaita essentials. Unaposema bwana, ukienda kwenye sehemu ya cookies wanakuambia sasa configure, kuna zile ambazo huwezi ukadisable, zile ni essential. Ili tovuti ifanye kazi ni lazima zile cookies ambazo ni technical cookies lazima ziwe set. Ukishaziallow zile, kuna zingine sasa ambazo ni nyingi kweli kweli kule ndani zinazoelezea kwamba kuna ID trackers, kuna matracker yako kule nyuma ambao wana track unafanya nini, mouse yako inazungukaje kwenye screen, unaangalia product zipi na hivi. Kuna cookies aina nyingi mno. Sasa hizi ni moja ya vehicle ama mifumo ambayo inatumika sana kukusanya data mtandaoni, na ni vigumu sana kuzikimbia kwa sababu as long as unataka kutumia hii mifumo, kuna aina ya cookies lazima uziruhusu. Lakini convenience, kuna jinsi ambavyo wamezipanga zile buttons ili ufungue mpaka kwenda kukuta mahali ambako unatakiwa kufanya selection, inachukua muda wako. Na kukumbuka kuna attention syndrome, attention deficient syndrome kwenye mfumo wa matumizi ya digital technology. Wengi watumiaji tunataka urahisi, click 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 happen, click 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 kitendo, ili maswala yaende. Unapoanza kuletewa tengeneza password yenye sijui namba, herufi na hiki na hiki, inaanza kukuletea ugumu, na ili utembee humo haraka unaweka password nyepesi. Ni changamoto ambayo watumiaji tunayo. Kwa hivyo hivyo hata kwenye hizi cookies, naamini kabisa mnaweza nyie mkawa mashahidi hapo kwamba ukishaingia kwenye tovuti yote ukaletewa cookies, kuna ile button ya accept all, mara moja una click piup, accept all, kwa sababu ni rahisi. Ukisha accept all unaendelea kufanya shopping, kufanya window shopping na shopping kama kawaida. Lakini kwa kufanya vile unakuwa umeingiza jeshi la hizi digital trackers, watu waangalie unaangalia nini. Kuna notifications zile zinakuja kwenye browser pale juu inakwambia allow permissions, kwa zinakuja kwenye kompyuta, nadhani huwa mnakutana nazo. Nyingine nataka microphone permission, nyingine nataka kuinstall something, nyingine nataka kupa push notifications. Zile zote ni katika kupata ruhusa, na ukiziruhusu bila wewe kujua zinafanya nini, unaweza ukaallow zikusikilize, unaweza ukaallow ziwe zinasoma unachokitype, unaweza ukaallow ku grab information ambazo ni sensitive. Kwa hiyo mambo mengi yanafungukia pale. Na watumiaji sisi wa mifumo ya teknolojia, taarifa zetu nyingi tunazipotezea hapo kwa sababu hatuna uelewa wa usimamizi wa hizi taarifa. Tunachohitaji ni nini tufanye ili tutumie hii huduma haraka. Kwa hiyo ni changamoto na sio kitu rahisi, kwa sababu kinataka muda na uelewa, na muda ni scarcity, uko very scarce, yani ni finyu katika maisha ya sasa ya masuala ya haraka haraka. Kwa hiyo kusoma agreements zile, kusoma hizi cookies zinataka nini, kusoma notification inayokuja, ama kujaribu kutafuta taarifa kwamba hii extension kwenye browser inasema install this extension, itakusaidia kufanya hiki na hiki. Je, nipate muda kidogo wa kuingia kwenye search nikiulizie, is this safe? Hii ni salama? Jamani, hii inatumika? Kama una IT support rafiki mahali uliza, bana, kuna extension nataka kuitumia, what do you think, is it okay? Upate watu wanakuambia hiyo bana usiweke, that's dangerous thing, kwa sababu hii ni jungle, ni msitu ambao una madude mengi mno ya uharibifu. Kwa hiyo cookies and tracking pixels ni swala kubwa. Kwa unapotumia mtandao, jaribu kuchukua dakika kuangalia cookies zinataka nini. Zamani zilikuwa zinaingia kimya kimya, lakini baada ya kuletwa hii sheria ya GDPR ya Europe, ndio maana ika enforce ili wawe salama, lazima wakuulize wewe ndio utoe ruhusa, na una uwezo ukiingia kule ndani utaona kila cookie unashangaa kuna external vendors, external data miners ziko, unaweza kama off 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 ukasave. Do that, hasa unapokwenda kwenye taarifa ambazo zina tija, kwenye tovuti ambazo zinataka kuexpose taarifa zako, ni muhimu kulipitia hilo. Jenga huo utaratibu. Kitu kingine ni geolocation services. Geolocation services hii ni moja ya sehemu ambayo ni ya muhimu sana kwenye ukusanyaji wa data na kujua profiling, kwa sababu hii inahusisha kujua kifaa chako kipo wapi, na as a rule it's 99% of the time kifaa kiko na mtumiaji. That's the assumption. Ni mara chache sana simu ya mkononi ikawa imeachwa store na wewe ukawa unazunguka kwa. Mara nyingi sana simu unayoitumia ndio utakayokuwa nayo. Kwa hiyo popote ilipo simu, perception ama acknowledgement ya mfumo ni kwamba na wewe upo. Kwa hiyo kumbuka, wanaposema bwana jamaa walikuwa wanamtrack, wanamfuatilia nyendo zake. No, watu hawezi kufuatilia nyendo zako, wanafuatilia nyendo za simu yako. Ila so it happens kwamba wewe umeambatana na simu yako all the time, then by default ni kama vile wanakufuatilia wewe, lakini uko huru kabisa. Ukitaka usiwe tracked, detach yourself from the device. Ukiachana na digital technology pale na wewe ukawa huku, nobody will be able to do that. Sana sana labda wapitishe drone juu ambayo itakuwa inamulika mulika, ama upite kwenye mifumo ya closed loop circuit ya CCTVs, lakini otherwise hizi devices ndizo zinazokuwa tracked na ndizo zinazotumika kukusanya data, na wewe unatumika kuzioperate, kufeed in hizo information. Na geolocation ni location permissions ambazo kila unapo ingia kwenye Play Store ama Apple App Store kwenda ku App Store kwenda ku download na kuinstall, asilimia kubwa sana ya applications zitauliza permission ya location, hata ambazo hazihusiki na location. Kuta unafungua mic inakwambia nataka location access, unafungua sijui document editor inataka location, filter inataka location. Why would they need that? Kwa si kila application inapouliza permission ni legitimate use yake, na haimaanishi kwamba if you don't accept them, usipoziruhusu application inaacha kufanya kazi. Itafanya kazi kwa zile ulizo, ila ukiinyima ruhusa zote, of course itashindwa kufanya kazi. Lakini si kila aina ya permission lazima ipewe application, unless otherwise unafahamu zaidi umuhimu wa hiyo. Mfano kama natumia Google Maps ama navigators, haziwezi zikaperform au zikafanya kazi yake bila kuwa na access kwenye location information, ili ziweze kutumia GPS, kutumia mapping kati ya zenyewe na geospatial, lazima zipate ruhusa. Huwezi ukapiga simu bila kuruhusu microphone, huwezi ukapiga picha bila kuruhusu kamera. Kwa kuna zile legitimate needs ambazo ili hiki kifaa kifanye kazi lazima kipewe ruhusa hii. Lakini document editor inasema nataka ku access image galleries. Unaweza kusema no, mimi nitakuwa naandika text tu, images no. Ila siku nitakapotaka ku attach image nitasema sasa allow only this time. Ukishamaliza ondoa permission. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuwa tunaruhusu hizi permissions pale zinapotakiwa. Changamoto ni pale ambapo unaruhusu permissions for life or as long as the application is in your phone. Kwa hiyo applications nyingi zipo zina run kwenye background, zina ruhusa zote wakati hazitakiwi kuwepo. Kwa hiyo ni muhimu sana kulisimamia hili. Pia kingine kuna kitu kinaitwa device fingerprinting. Sasa device fingerprinting sio alama za vidole. Sio alama za vidole. Device fingerprinting ni hali ya mifumo kupata taarifa kama vile kufahamu alama zako za vidole, lakini kwenye kifaa unachokitumia. Kwa hiyo kwa mfano browser details, unatumia browser aina gani? Kwa ukifungua tu watu wanafanya hiyo device fingerprinting kwamba tujue unatumia Edge, Microsoft Edge, ama unatumia Firefox browser, ama unatumia Safari, unatumia Chrome, Google. Wanataka wajue, alafu wajue ni version ipi iko updated ama la, kuna plugin gani ziko mle ndani, una extension zipi, pate hiyo taarifa. Unatumia operating system ya mtindo gani, ni Windows, ni Linux, ama unatumia Mac iOS, Mac OS, ama unatumia iOS. Operating system gani unayoitumia, unatumia kompyuta ya mtindo gani, na screen ya ukubwa gani, Network information, unataka IP address yako iko located wapi, unatumia Wi-Fi, unatumia tethered, unatumia cable, wanataka wafahamu vitu. Fonts and languages, unatumia language gani hapa, unatumia lugha ipi? Swahili, Kiingereza, Kichina na nini, kwa wajue language transaction inayotumika ni ipi. Kuna unique identifiers kama WebGL, audio settings na vitu vyote viko humu ndani. Na matumizi ya hizi taarifa ni kwanza ni kuna positive na pia kuna negative. Positively inaweza ikatumika kwa upande wa security kwa ajili ya preventing fraud and unauthorized access, kwa sababu kumbuka, nadhani wote mmeona kwamba kuna endapo mwenyekiti Bupe huko Australia, kwa hiyo ukiingia kwenye tovuti yako ya bank unaingia ukiwa mjini kwako. Ukiingia kwenye mifumo fulani unaingia ukiwa mjini kwako. Hasa ikatokea ukawa na hacker mahali amepata username na password yako, lakini yuko Mwanza, alafu ghafla tu akaingia kwenye mfumo wako wa benki akaandika hapo taarifa zako kama anataka kulogin. Sasa kutokana na taarifa zilizokusanywa zile za kwenye ile digital fingerprinting, ikiwepo kujua uko wapi na nini na masuala, nakuta huyu ana login leo kutokea Mwanza, different location, anatumia Kiswahili, different language settings. Kifaa anachotumia ni Windows, wakati huyu jamaa huwa anatumiaga Mac. Kwa kuna taarifa zinaangalia zinaona something might be wrong. Kwa hiyo unaambia bwana, tumekutumia email, go and verify the new location that you are trying to access from. Or rather, kama uliweka remember me or something kwenye hizo access kufanya ziwe rahisi, unakuta graph inakuambia okay, now you need to verify your authenticity either kwa kutumia SMS ama two factor authentication kama uliweka na vitu kama hivyo. Kwa inatumika pia positively, kuna legitimate use ya hizi taarifa kukusanya. Lakini on the other hand pia kuna illegitimate use. Inaweza ikawa zinatumika kutrack taarifa zako ili waweze kukusave na advertisement au kufanya intrusion ambayo wewe hukutaka kuwa nayo. Kuna watu wanaweza kaitumia kwa ajili ya kukufahamu ili waweze kukuvamia ama kukufanyia social engineering. Social engineering ni mfumo wa uingiliaji wa taarifa ama udukuzi kwa kutumia madhaifu ya mtumiaji, sio madhaifu ya system. Kwa hiyo mtu anaweza akaja kwambia, "Hey, bwana Adolf, vipi bwana, mambo za siku bwana, katibu nani bwana, nakufahamu katibu wa TDC bwana, si unakaa mji fulani nakumbuka bwana unaendeshaga gari aina fulani huko mahali pale, juzi juzi nilikuwa na sherehe ya mtoto wako na hivi." Mbia, kuta kila kitu anachokieleza ujamaa ni kweli. Mbia, da bwana, ile juzi bwana, mziki uliokuwa mnapiga pale kidogo, da sauti ilikuwa kubwa. Niona pale jamaa, afu kuna yule alikuwa amelewa aisee. Mwambie napunguze pombe. Lakini maisha yanaendaje bwana, familia nini? Kwa hiyo unaanza kuona kwamba huyu mtu ananifahamu. Sasa ile ndio inaitwa social engineering. Kwa akamwambia bwana, samahani bwana, naomba uniangalizie mzigo mara moja niingie dukani. Ni 50-50 unaweza kukubali kwa sababu tayari unaona huyu mtu anafahamu. Lakini hizo ndio social engineering, kwamba mtu ameingia kwenye social media akafanya scouting ya kutaka kukufahamu kwanza, akaona ulikuwa na birthday tarehe fulani, na hizi birthdays kumbuka zinajirudia, it's a rotating thing. Kwa nakuta mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu tarehe ni ile ile birthday ya mke wako na mna post, yeah, my wife's birthday, I love you so much, oh my daughter, sijui nini, my son. Zile zote taarifa zinakuwa profiled. Mtu anaanza kujua kwamba huyu birthday yake ni tarehe fulani, na wakifanya featuring ya kuona facial representation za picha na nini na skills zake, wanaweza kujua atakuwa na umri gani, na inawezekana kabisa ukijaribu kuconnect dot utajua tu umri wake. Bahati mbaya kuna taarifa zimevuja mahali, kwa hiyo zitakusanywa zote hizo. Mnakwenda trip, una post kwamba anajua sasa hivi hampo, na inawezekana katika picha mnazopiga mara zote, wakikusanya zote, wanaweza kujua katika nyumba yenu mko wangapi. Walishaona picha mke na watoto wawili, wamekwisha kuona picha wewe na watoto wawili, wamesha kuona wewe na mke na watoto wa wajua hawa wako wanne, mke na watoto wawili na mume. Ile profile inajengwa taratibu. Kwa ni rahisi hata kufahamu kwamba ile nyumba ukiona wako trip kwenye gari yao wako wanne, there's nobody at home. Ni rahisi kufahamu hivyo. Kwa hiyo hizi ndio data ambazo zinakusanywa, sisi tunazishare bila kujua kwamba nyuma yake kuna mifumo yenye nguvu sana ambayo inaweza ika make sense. Inakusanya, kuna vitu vina learn na kuunga hizi dots na kutengeneza profiles ambazo zikatumika negatively. Eh? Ama hata kujua, wakati mwingine unakuta Kuna story ambayo mtu alikwenda akapost kwenye mtandao kwamba today we are about to make history, signing a great deal, moja mbili tatu. Tukajua okay, jamaa anaenda ku make deal leo. Baadaye huko kwenye mkutano akapiga picha yeye na watu kwamba we are now going to the whatever, deal signing. Aha, sawa. Kwa wanafuatilia yote yale na deal iliyochukuliwa na nini, na upande wa pili naye yule anatuma kitu gani na masuala mengine, taarifa ikakusanywa ikaonekana kabisa kwamba kuna deal imesainiwa yenye thamani fulani na pesa zinalipwa kiasi fulani kwenda kwa fulani, na watu wakapanga raid ya kwenda kumvamia huyu bwana wakijua ana pesa kiasi gani wakati ule na zinatakiwa zitokee upande gani kwenda upande upi, lakini hakuna kati ya wavamizi ambaye amewahi kukutana na hawa watu wala kwenda kuona wanachokifanya, ila taarifa zote hizi hawa watu willingly walizishare mtandaoni bila hata kuwa na intention kwamba we are exposing, kwamba wana expose taarifa za msingi zinazoweza kuwarudi wao. Lakini mtu ambaye ana attention ya kufanya scavenging ya data anaweza kapiece hizi information pamoja na kupata taarifa yako nzuri kabisa. Kuna profile moja tulikuwa tunaitengeneza a few huko kipindi fulani kwa ajili ya kufanya profiling ya relationship, kwamba ukiingia tu kwenye gallery ya profile ya mtu kwenye social network, mfano kesi ilikuwa ni Facebook. Ukiingia Facebook ukaangalia kwa kusanya tu labda time frame ya miezi 6, mtu ana comment na kulike na ana comment nini kwa urefu gani, kwa maneno gani, kwa wakati gani, na how soon baada ya mtu mwingine kupost, unaweza ukadeduce na ukajua relationship zao zikoje hata wao bila kusema. Kwa application za kuambia kwamba there's a highest degree of potential kwamba fulani ana date na fulani kwa sababu ya jinsi wanavyo interact kwenye mifumo even without mentioning anything about relationship. Kuna mtu fulani akituma post, yani ukiiona tu moyo unasisimkwa within a few seconds umeshai like na ku comment. Na kuna watu wakipost una comment negatively, na kuna mmoja akipost una support hata kama it doesn't make any sense. Kuna masuala mengi. Sasa hii masuala ya fingerprinting, data collection na yana huko nyuma kuna mifumo inaweza kupata the whole story ambayo wewe umekuwa ukituma bits and pieces za information mtandaoni. Kwa nadhani mpaka hapo tunaona jinsi gani usimamizi wa data ni wa muhimu sana. Sasa kuna umuhimu wa kutunza hizi taarifa kwa sababu unajua tunaweza tukayachambua haya, lakini tuna muda mfinyu. Kwa hiyo kuna jinsi ya kutunza hizi taarifa, jinsi gani ya kuzimanage. Kwanza inabidi ujaribu kutunza sana personal sensitive information, na tunaposema personal sensitive information ni lazima uwe intentional unachotaka kukifanya. Mfano, jina lako liko na wewe popote pale, lakini unataka liungwe na trail gani? Yaani mtu akisearch, kuna zoezi ambalo nitataka baadaye tufanye kwamba search, ingia kwenye mtandao, watu pia mwenyewe ingia kwenye mtandao, kwenye browser wote, kwenye search engine, andika jina lako kamili. Andika hapo Phesto Enoch Mwakyusa in my case. Search ili uone Google ama other search engine wanakupa taarifa gani ambazo zinafahamika mtandaoni. Utaanza kuona iliko associated na nini. Labda ulivolunteer mahali itakuwepo, labda uliandika paper sehemu itakuwepo, labda ulikuwa umehusika sehemu, kuna mtu alikuwa amefumaniwa, ulihusika mahali na hiki, yani kuna trail ya data zako zimehusika na nini. Kwa hiyo una uwezo pia wa intentionally kufanya seeding mtandaoni ili jina lako lihusishwe na nini. Mfano, mtu anapoandika research paper alafu ana publish, linakuwa lina jina lake, chuo labda ama affiliation yake na hicho alichokiandika. Kwa hiyo ukigoogle utakuta bwana dokta fulani alifanya research na kitu fulani, kwa tayari jina lake linahusishwa na hiki kitu ambacho in essence ni kitu positive. Ama umevolunteer program fulani mahali ukaandika post ama ukapiga picha mahali ambayo ina caption ikisema bwana, mimi fulani bin fulani tukiwa katika jukumu la kusaidia watu kupata maji sehemu, tukiwa na fulani na fulani na fulani mahali fulani. Zile data zinakuwa zinachakatwa, zinakuwepo, kunakuwa na trail ya unahusika na nini. Kwa hiyo unaweza ukaamua, je, niwepo mtandaoni digitally ama nisiwepo mtandaoni digitally? Kuna vya kufanya ili usiwepo, na unaweza ukaamua kwamba nataka niwepo mtandaoni, lakini kwa picha hii. You create your image ambayo unataka iwakilishwe mtandaoni. Kwa hiyo kuna hiyo intentional information seeding kwamba na share hiki kwa sababu kina tija, na share kwa sababu kinaweza kanitengenezea image nzuri na kusaidia wengine. Lakini sasa pia unintentionally unaweza ukashare information ambazo zinakuwa damaging. Kumbuka taarifa za kidijitali zinatengeneza trail, zinatengeneza historical line ambayo inahusisha progression ya wewe kuanzia wapi kwenda wapi na tabia zako. Kwa hiyo aina gani ya marafiki unao kwenye social media ambao wanahusika na nini, those friends of friends, ina affect pia peer yako imekaa vipi. Lakini pia post za aina gani ambazo unapo scroll you would like to, hata ukiwa umejificha umejifunika blanket, eh? As long as you have devices you are open to the outside. Umejifunika wewe personally, lakini the digital system knows actually what you're doing. Actually they are serving you what they think you want. Kwa hiyo unavyo scroll whatever we are scrolling, unasimama ukaangalia, unarudia video fulani, alafu ina seed video inayoelekana na ile, anakuta unarudia tena, naenda na huku una like ama una bookmark, it reads you. Kwa ile sasa baadaye inaanza kujua kabisa kwamba okay, tukiwa na tukio lolote la vurugu mtaani, mtumie info fulani, ukitumia notification tu hata nini. Unapofungua page kama ni Instagram, unakuta kuna zile reels zimekuwa summarized ziko pale juu, zile ni interest zako, so that says what you like. Kwa hiyo inakupa hizo ina seed hizo information ili wewe uanze kuzi access. Kwa hiyo vingi unavyopenda kuvifuatilia ndivyo inavyoanza kukusave. Kwa that's how they profile you. Kwa hiyo inabidi uwe intentional kama ni mtu ambaye unataka kuwa saved taarifa za aina fulani. Wewe kafanya majaribio tu. Fanya majaribio, ingia Facebook leo, alafu anza kutafuta kitu ambacho huwa hupendelei sana. Labda hupendelei kusikiliza nyimbo za kitamaduni. Wewe anza kuingia, tafuta traditional dance, search tu, afu angalia, acha kile kivideo kimalizike, afu angalia tena kivideo dance kingine, kiangalia sijui cha Wazulu wanacheza, mara sijui Waigbo wanafanyaje, mara Wangoni wanafanyaje. Ukishaangalia nne tano, afu angalia reels zinazoanza kuwa saved. Utakuta wanaanza kuletea ngoma za aina fulani, muziki wa aina fulani, interest ambayo hukuwa nayo kabisa before. Hivyo ndivyo ambavyo mifumo inafanya. Kwa hiyo watu wengine pia huwa tunafanya makusudi ili unasema unampoteza mbwa, sometimes change your behavior ili kubadilisha hii profile, kwamba kuna kipindi wewe ingianza ku search tu maswala ambayo ni nje kabisa ya mfumo wako, just to give a false scent kwenye hii kitu, ingawa ni complicated kwa sababu tabia zako bado zitakuwepo, lakini intentionally amua nini unataka kuandika. Jina lako unataka lifahamike ama la, tarehe yako ya kuzaliwa unataka ifahamike ama la. Intentionally fanya hivyo. Sasa today is my birthday. Ukishasema today is my birthday, kuna viwakilishi vingi huku nyuma vya kujua ulizaliwa lini. Ukijaza survey ikisema your age group 40 to 45, ile ilikuwa ni open, hizo taarifa zipo kwa anajua 40 to 45 birthday hapa huwa ananunua, ana search bidhaa gani karibu na birthday, ana tabia gani, they can deduce to 99% ya age yako na wakajua birth year. Kwa it's possible to get that. Relationship zako inaweza kufahamu. Una affiliation gani kisiasa, they can know that. Una mtazamo gani wa kiimani, information ziko wazi. Unakasirika haraka, unaanzisha majadiliano ya ugomvi mtandaoni, taarifa zote hizo zipo. Kwa they know, yani ni rahisi kufahamu yote. Kwa hiyo intentionally uwe na sababu ya nini napeleka mtandaoni na nini sitaki kupeleka mtandaoni. Kitu kingine unatakiwa kutambua kwamba taarifa za kimtandao huwa hazifutiki. Digital systems zinakuwa every day, yani kila siku mfumo unakuwa. Ili ukue ni kuongezwa kwa data na kuendelea kufahamu. Matokeo haya tunayoona sasa kwamba oh, kuna AI bwana, artificial intelligence sijui na nini, simu zimekuwa smart. They cannot be smart without being loaded with data. Kadiri zinavyozidi kukufahamu, unakuta nakwambia unatembea tu sokoni, nakwambia ting ting, hili soko bwana, kunakuwa na chips mayai hapa, kuna viazi vya kuchoma pale na huku, kwa sababu wewe unapenda kula vyakula hivyo na umetembea sokoni, kwa hiyo application inakuwa smarter kukwambia. Si tunapenda hiyo convenience kwa sababu application inajua mimi ni nani, but knowing who you are it's also danger kwa sababu inatengeneza trail ya history ya wewe ni nani. Kwa hiyo je, historia yako kimtandao inaongea nini baadaye?
10 years from now mtu akija ku Google Phesto Mwakyusa ataona trail gani, alikuwa na hivi, alikuwa anapigana pale, alileta ugomvi huu, ama he was a pro ambaye alikuwa amefanya hivi na hiki na hiki. Ni historia ipi ambayo unataka iambatane na? Kwa hiyo sasa hivi sehemu nyingi ukienda kuomba kazi, kutaka kuwa affiliated na associations, programs na vitu kama hivyo, sehemu zote ambazo zina nafasi, sehemu ambayo ni rahisi sana kupata taarifa zako ni social media. Mtu akienda kusearch anaanza kuangalia who are you, who you are, kwamba unaongea vipi, tone yako ikoje, how do you carry yourself ukienda out, unalewa, unaongea maneno yasiyo na staha, unahusika na nini. Kuna plethora ya amount data ziko mtandaoni zinazokuelezea wewe ni nani. Kwa kuna mtu mwingine ukiomba kazi tu, kuna system zipo ambazo they just feed the information and then the system itakwenda itafanya crawling kwenye mtandao na utafanya ranking kwamba these are good potential candidates, lakini hawa wengine kutokana na online profile zao they don't seem to fit on this position. Kwa unakuwa disqualified hata kabla hawajasoma CV yako, na inawezekana kabisa you did some stupid stuff a few years back, baadaye ukaamend njia zako na masuala yakawa sawa, now you're a better person, lakini the history convicts you. Yani historia yako, ile taarifa zako, zile digital footprint ulizoziacha mtandaoni zinakuhukumu leo. Kwa ni muhimu sana kujaribu kutengeneza positive information, na pale unapokuwa huna uhakika, leave it out, just be offline, so you can be you being offline. Unapoingia mtandaoni kushare data, lazima iwe na tija, na share hii picha kwa sababu it's gonna portray this na haina hatari fulani. Kwa hiyo tuwe makini sana, tuwe intentional unapo save data, unapo forward information. Trail zote zipo, what are you forwarding? Taarifa zile zinatunzwa. Na kitu kingine ni masuala ya ili kupunguza, inaita reduce risk of identity theft and fraud. Nimeliongelea kidogo. Kwa hiyo punguza watu kukufahamu bila wewe kufahamika. Yaani mtu akiingia tu kwenye page yako anajua kabisa, yule dada muongeaji yule, yule kaka bana mkorofi yule, yule bana sio ana maneno magumu yule bana yule. Yaani watu wanajua profile yako bila hata kuwahi kukuona. Unajua kwamba yule kutokana na post zake, kutokana na content yake ni mtu wa aina hii. Kwa hiyo tupunguze identity, tupunguze kuwa chambo. Umenunua saa bwana, hey, this is my new watch, tararararara. Yes, this is my new ride, sio na nini, watu wanakuprofile tu. Oh, sasa hivi ndio tumezindua nyumba yetu jamani, na hivi it's so beautiful, ngoja niwape house tour, sebuleni pako hivi, watu wanapata ramani nzima kabla hawajaingia nyumbani kwako. So limit information zako unazipeleka kwa nani, na there's a ways ambao unaweza ukafanya hivi kulimit nani anaona taarifa zako intentionally, ili zisije kukuletea. So mimi kuna mtu saizi anaweza kapiga simu nyumbani, mtu anapiga simu kwenye kampuni anakuelezea wewe as if it's you, na watu wanaamini kwa sababu details zote anazozitoa, some details are more than what you know. Kwa hiyo ni muhimu. Na kingine pia ni kuhusu legal implications. Bila kufahamu, kuna nchi ambazo utafanya kitu kidijitali, ukatuma post, ukapata picha mtu ameanguka, mtu amedhalilika mahali, ukapiga picha ukapost. Kuna nchi wanaweza kukufungulia kesi na wakakushtaki, na sio tu kuna nchi, sheria hizo zipo hata nyumbani tumeona watu, ingawa ni selective, lakini watu wanashtakiwa. Kwa kuna legal implications ya nini una share, nini unaongea. Je, unaongea facts? Eh? Ukisema bwana kumetokea kitu fulani kinachohusu watu fulani, bwana kilikuwa moja mbili tatu, kama taarifa zile huna uhakika nazo, don't put them in public, kwa sababu pia zinaondoa tija ya taarifa za kimtandao. Kwa ongea kitu ambacho una uhakika nacho. If you don't have the facts, cut it out. Yani funga kimya, angalia tu, scroll, don't type, don't voice it, don't paint it. Ni tusiwe na ile hali ya kwamba I'm the first one to break the news. Unaweza ukakutana na legal implications zikakupelekea matatizo makubwa. Na sasa vitu gani vingine vya kufanya? Strategies to protect your online privacy. Kwanza, secure browsing habits. Unapoingia mtandaoni, hakikisha una tabia ya kubrowse kiusalama. Angalia tovuti ziwe na usalama. Unapoona tovuti na HTTPS, Secure Hypertext Transfer Protocol, kuna misconception, haimaanishi kwamba tovuti ni salama. That's important to know. Inamaanisha kwamba Mawasiliano kati ya wewe na ile tovuti yako salama. That's the only meaning. Kwa sababu hata majambazi wameweka security certificate kwenye tovuti zao, hata scammers, hata tovuti fake. Mimi hapa nikiamua kutengeneza tovuti fake nika clone website ya TDC nikaweka fake ili nianze kuchukua taarifa za wanachama, nitaweka HTTPS ili kwa sababu najua ukiona HTTPS utaamini, but mawasiliano kati ya wewe na scammer yatakuwa salama, lakini hayo mahusiano si salama. Lakini ni muhimu sana kuhakikisha kwamba kama umefungua page ina HTTPS, manake any information between the two iko secured. Now uhakika huyo unayewasiliana naye, that's another thing. Tuwe waangalifu sana kwenye kutumia public wifi. Hii ni hatari kuliko wengi tunavyofahamu. Tunapenda convenience, ndio, tunapenda usalama na nafuu, lakini ni risk sana kutumia public wifi ambazo hujui source yake nini. Unaweza ukatumia zile ambazo ni kwa mfano, ukienda shule, ukiwa chuoni, kama kuna known wifi ya chuo, hiyo kwa sababu najua kwamba iko inafuata legal implementations. Lakini bado I don't advise kufanya masuala ambayo ni sensitive. Usiingize masuala ya pension, masuala ya kibenki na taarifa nyeti za mikataba. Si salama sana kutumia wifi networks. Unaweza ukaenda maktaba, mtu anaweza akafanya tethering akakaa pembeni, kuna maktaba labda inaitwa Public Library, tuita Helsinki Public Library. Mimi naweza nikaenda pale na tether yangu nika broadcast SSID ambayo inaitwa Helsinki Public Library. Na wewe ukisogea karibu yangu ukifanya searching, simu yako itaona wifi ambayo imeandikwa Helsinki Public Library, kwa sababu unaamini kwamba uko library uta connect, lakini mimi kumbe nime set up trap yangu kwa kupitisha taarifa kwenye network yangu, I can grab whatever I want, lakini endapo communication itakuwa ni HTTPS, I won't be able to kutafsiri kinachopita, lakini ninaweza kujua unachokifanya. Kwa hiyo ni muhimu sana ukiwa na simu yako ina bundle, ina ile network data, fanya tethering, enable hotspot, alafu tether kwenye kifaa chako kingine uweze kutumia network salama, hasa unapofanya masuala ambayo ni ya muhimu ya kibenki, masuala ya kiafya, taarifa za hospitali na kitu kama hicho, mikataba yako, masuala yote ambayo hutataka yavuje, avoid kutumia networks ambazo huzifahamu. Naposema wifi, public wifi ni zile ambazo unapita tu unakuta tu simu yako imegrab hii, unasema ah, bwana kuna nini, ngoja niingie hapa nitumie Instagram. Ni very easy, lakini watu wengi pia wanatumia kama honeypots kukamata taarifa za watu. Private settings. Kila tovuti, kila social media ina section ya kufanya private settings, so ni requirement. Kwa unaweza ukaingia mle ukaset kabisa kwamba posti zangu only me I'll be viewing or friends or public. Kwa unaenda kaamue nani, na hiyo hata ukiseti general pia kila post unayoandika unaweza ukaamua individually, hii post yangu ni public to anybody, everybody, or hii post yangu to only friends who follows me, ama only those who are in my contact list na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo set those, nenda kaondoe labda tarehe yako ya kuzaliwa isionekane public, namba yako ya simu isiwe public, email address yako isiwe public, address yako, anwani kabisa mahali unakoishi isiwe public. Mengi hayo, jaribu kutengeneza privacy zako. Nani aweze kusearch profile yako? Anybody or only friends or friends with friends. Ni somo ambalo si rahisi saizi kuingia kwenye kila tovuti na kuangalia wanafanyaje, lakini jaribu kwenda kwenye kila, kama uko Instagram, kama uko Facebook, kama upo sijui WhatsApp, nenda kwenye private settings, utakuta zunguka zunguka, mnasoma moja moja, na ukiwa na swali tuulizane kwa wakati mwingine. Kaseti hivyo vitu ili kupunguza exposure ya taarifa gani unazipeleka nje. Kingine, limit sharing. Be mindful of the information you post. Tumeshaliongea hilo. Kwa hiyo unapoposti kitu, je, kina tija gani? Kinakwenda kufanya nini? Are you just showing off au unataka kuwa wa kwanza ku break news ama unataka tu ku flex? Umenunua kiatu chako kipya unataka kushow, umenunua kiwanja mahali, ya huu ndio uwekezaji, put something there. Watu wanaanza kujua mahali unakwenda kujenga hata kabla hujajenga. Umekwenda showroom, you are shopping for cars, umeshusha clip and so forth and so forth. Kwa hiyo be mindful.
Kingine ni kutumia use complex and unique passwords. Sehemu yote ambazo jaribu kusecure entry. Tumeongea masuala nyuma kwa si rahisi, sio vizuri, sio muhimu sana kuyarudia sana, lakini tumeongea masuala ya kufanya two factor au multi factor authentication, jinsi gani ya kutumia password managers, kutunza password nzito ambazo si rahisi kuzikumbuka, inasaidia kupunguza hizi exposure. Kingine tunapoelekea karibu na mwisho, managing app and device permissions. Kwa hiyo ni muhimu sana kuingia kwenye simu yako, fanya review, application zako zilizomo mle ndani zina permission gani, na je, application zote ulizonazo kweli unazitumia? Kwa sababu kuna tabia hii, ni rahisi sana kuingia kwenye marketplace na kuinstall application, ni rahisi sana, lakini si rahisi kurudi kuangalia una application zipi ili uzitoe ambazo uzitumii. Kuna applications ambazo ni one time use ama seasonal use ama periodical, yani za kutumia kwa muda fulani. Na nakuta bwana, leo nilikuwa nataka niende shopping, nataka niwe na note taking. Ah, ngoja ni download bwana, kuna hii Keep ama note takers, unaingia unaandika list yako, umeka install ka application, umekwenda umefanya shopping, umemaliza, and then tabia yako ya notes imeshaishia hapo, lakini application bado ina reside kwenye simu. Ile inaanza kuwa ni vulnerability point, kwa sababu kwanza imechukua resources zako, imechukua storage, inachukua processing power kama imo ndani, lakini pia ni application ambayo kama imepewa permission inaweza kawa ina run na kusanya data bila wewe kuwa na tija nayo. So take it out. Kuna applications ambazo huwa tuna download kwa convenience kwamba nime download hii kitu ili nitumie saa hizi, ama there's a new app umeiona mahali you need to test, unataka kuijaribu, una install, unafanya majaribio. Kama uendelee kuitumia, toa application kwenye Play Store humo na Google na Apple Store zipo muda wote, anytime you need, na wala sio gharama. Nenda una download, una install, unatumia, ukimaliza toa. So kwanza zinatumia resource ya device yako, lakini pia zinakuwepo ndani unnecessary. Zingine zikirun kwenye background, unakuta simu ya mtu imekuwa very slow, iko unresponsive, inapata moto, inachakaa haraka, inapunguza uwezo, kwa sababu umeijazia mizigo mingi ambayo wewe mwenyewe huitumii. Kuna applications nyingi ambazo zinaweza kufanya review, yani zinaangalia na kupa notification kwamba bwana, kuna application hizi 17 hazijatumika miezi 3, uninstall them, yani hupungukiwi. Bakia na applications zile ambazo unazitumia tu, na kama kuna application ambayo kweli labda unaitumia, kwa mfano let's say unasafiri mara moja kwenda Tanzania kwa mwaka, lakini kila unaposafiri aidha unaweza ukatumia application ya kampuni fulani ya ndege, una install, unapata boarding pass zako na nini, ile kitu iko mle ndani, lakini hutaitumia mwaka mzima mpaka tena labda Disemba ama sijui mwezi gani ambao unakusafiri. So why do you keep it on your phone? Kwa iondoe, itakapofika unasafiri tena download, afu login itafanya masuala. Kwa hiyo tuondoe applications ambazo hatuzitumii, na ni muhimu pia kama application labda ni audio recorder ina access na microphone, disable hiyo access. Siku utakapokuwa unataka kufanya recording ya interview itakuuliza, "Do you allow to use a microphone?" Then allow. Ukisha allow, fanya maliza, then disable. Inawezekana. Kwa hiyo ni muhimu kuyafanya hayo. Pia regular updates. Watu wengi nimeona wakijaribu kuto kuupdate simu zao, kwa sababu anapoambiwa there's a new update on your phone inataka gigabyte 1.5 ya data ama megabyte 900, na ili bundle kubwa ile. Ah, don't install. Ni rahisi kuavoid updates, lakini asilimia kubwa ya applications zinapokupa updates, maana yake kuna either security patches zinafanyika, kuna changamoto fulani wanaifix, ama kuna technological advancement ambayo wameongeza inayokwenda kusaidia usalama zaidi na kadhalika na kadhalika. Unapokuwa na applications nyingi kwenye simu, inakuwa pia ni rahisi kuto kuziupdate kwa sababu zinataka data bundle kubwa ili uweze kuziupdate zote. Mfano na application ya 50, kila moja inataka megabyte 15, 20 ngapi. So eventually unakuta zina add up kwa a few gigabytes za data download. Na unaposhindwa kuziupdate hizi applications, changamoto inakuja kwamba kuna application ambazo zenyewe ndo zinakuwa security risk. Chukua mfano application moja ambayo ni filter, ina access ya kamera, ya file, ya microphone, iko kwenye simu yako.
Hujai-update miaka 3 na hujaitumia, imelala huko ndani. Lakini watu wataalamu wanajua kwamba ile application ina vulnerability, ikiwepo kwenye simu inakuwa ni gateway. Yaani kuna jinsi ambavyo wanaweza kaitumia ikaenda kufungua mic kwa sababu ulishaipa ruhusa. Kwa hiyo unakuwa umeweka ki application ambacho chenyewe ndio kinatumika na wavamizi kukusanya taarifa kwa sababu kimo ndani ya simu yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kupitia, fanya auditing, ingia angalia application fulani, toa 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 tu, hazina shida. Ukihitaji application yoyote ni dakika 2 tu, una install unatumia. Ukimaliza tu, hata sasa hivi unaweza ukatoa Facebook. It doesn't forget you. In 5 days install tena, ukilog in you're up to date. So why do you keep it? Kama umeona kabisa leo unaenda likizo, situmii, niko kwenye mitihani, take them off. Kwanza inaweza kukusaidia hata ku pay attention. Umeona? Kwa ni rahisi kuyafanya masuala hayo, yeye anataka tabia. Kwa review your permissions, alafu disable unnecessary permissions, limit sana hizi access za kwenda kwenye contacts, kwenda kwenye location, kwenda kwenye camera, microphone. Watu wengi unakuta hii Siri ama Google Assistant zipo active all the time. Vile vidude ili viwe active, microphone yake iko on all the time. That's the fact. Na ili vifanye kazi lazima visikilize all the time. Sababu imagine, sorry kama kuna watu mna hivyo vifaa, nikisema okay, huyo somebody awe ni Google ama ni Alexa ama ni Siri, kusema tu okay that, kile kidude kinaamka didididi, how may I help you? Ili kiamke ni lazima kisikie, na ili kiamke ni lazima kisikie kimeitwa. Huwezi ukasikia umeitwa bila kusikiliza, na huwezi ukajua nimeitwa ama sijaitwa bila kusikiliza kila kinachoongelewa. Well, that's the principle. Kwa unapokuwa na hizi kitu kwenye simu, they are listening always, yani kwamba muda wote microphone yako inasikia mpaka utakaposema okay something, inajua ha, hapa mimi ndio naitwa, then kinaamka. Kwa hiyo umelala unakoroma, kinasikiliza. Mnasikiliza mziki, kinasikiliza. Mnafanya conversation, kinasikiliza. Ukifungua simu unaongea, as long that audio inakwenda, kama kuna internal loop up inasikiliza. Kwa hiyo ni muhimu sana kufunga hizi kitu. Sio muda wote unataka, sio kwamba tumekuwa wavivu kiasi kwamba tunataka Google Assistant all the time ama hizo assistants. There are some time unapohitaji kufanya maswala, you can enable them, lakini while not, disable. Inakusaidia kupunguza haya maswala. Maana kuna mtu anajiuliza, bwana, mimi bwana inakuwaje bwana, hao jamaa wameweza kunitumia matangazo ya viatu kwa sababu mimi sijasearch viatu, lakini umepiga story na mtu kuhusu viatu, so they know you are talking about shoes. Na kwa hiyo usije ukajiuliza walinisikiaje, you gave them access. Bluetooth muhimu sana. Bluetooth ni very easy mtu kufanya tethering, na Bluetooth hazina security protocol kubwa, wanaendelea ku advance, lakini ni muhimu kufunga. Ukikaa tu hapa sasa, tembea masokoni mwo, enable Bluetooth afanya scanning, utaona tu Ali Elisa Bluetooth, sijui Joanna Bluetooth, sijui nini device gani zipo ndo zinazunguka humo. Mtu yote mwenye intention ya kugrab hivi vitu, naweza nikakaa mahali na vifaa vyangu nikawa nasikiliza tu, nikagrab hii, nikagrab hii, na ziko open. Na bahati mbaya watu hatuna attention, ukiona ting ting, this one to connect, unaweza kusema allow bila hata kujua nini, ukadhania ni internal, kumbe ni external. Kwa kama hutumii Bluetooth, disable it. Unasema oh, huwa natumia pay to something. Ukienda kwenye duka you want to pay, just enable NFC. It's just a button uki pull, una enable, pay your thing, disable. Hiyo pay hailipi ikiwa mfukoni. Kama unaunga headphone, yeah, ukitoa headphone, enable Bluetooth, sikiliza. Unatumia saa ambazo ni smartwatch, they don't need to be linked up all the time. Ikishafika mahali unataka kusynchronize data, enable Bluetooth. Kwa hiyo ni vitabia fulani ambavyo vinakuwa na inconvenience kwamba, lakini ukijenga utaratibu they are more secure than hasa unapokuwa kwenye maeneo ambayo ni sensitive. So there's that to keep in mind. Nadhani tumeongea kuhusu masuala ya social media, kaangalia privacy control, audience selection, nani aone content yako, think before you post, na masuala ya kulimit personal information. Kwa hiyo tukijaribu kufanya haya yatatusaidia sana kupunguza exposure, yatapunguza exposure na kutufanya tuondoke kwenye changamoto ya kuacha taarifa ziende na kadhalika na kadhalika.